Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tunafahamu kwamba tarehe 19 Yanga Sports Club walicheza mchezo wao wa kombe la Club Bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria na kupata kichapo cha bao 1-0 na kuondoshwa katika mashindano ya Club Bingwa Afrika. Lakini Yanga Sports Club ni kujuze kwamba tarehe 25 Jumamosi hii watakuwa na mchezo mwingine mgumu sana dhidi ya watani zao wa jadi upande wa Simba. Ni mchezo wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya jamii. So maandalizi yote ambao wanayafanya kwa sasa mara baada ya kurejea nchini Tanzania wakitokea Nigeria ni kwa ajili ya mchezo unaopigwa weekend hii katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na leo wamepata wasaa mzuri kabisa wa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya timu inayofahamika kwa jina la Diamond Trust Bank. Ni miongoni mwa timu ambazo zinapatikana Championship, ni timu ambayo iko Championship na inapambana zaidi, na wenda msimu ujao tukaishuhudia timu hiyo ikicheza ligi kuu Tanzania bara. So mambo ni mema, mambo yako poa sana. Yanga Sports Club wanacheza na timu ambazo kidogo zinajaribu kuleta ushindani huku wakiendelea kujiweka fit kabisa mara baada ya kukosa katika mashindano ya klabu bingwa. So ni lazima wafanye maandalizi kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii. Mara baada ya hapo ni lazima waanze kufanya maandalizi ya moja kwa moja kwenda kuzikabili mechi mbalimbali ambazo watazicheza za ligi kuu ya Tanzania kwa msimu 2021 2022. Leo wamecheza dhidi ya Diamond Trust Bank, timu inayofahamika kwa jina la DTB, na Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 3-1. Katika mazoezi Yanga Sports Club leo wameona wacheze mchezo huo, na mchezo huo wanajiandaa kiasi fulani kurejesha utimamu wa mwili na akili, ili ambapo wakienda kukutana na Simba kidogo fitness iwe vizuri. Kuna baadhi ya vitu wanaviweka sawa, lakini pia na kupasha misuli. Kwa hiyo wamecheza na timu hiyo na wakaibuka na ushindi. Na magoli ambayo Yanga Sports Club wamefunga haya magoli matatu, wachezaji ambao wamefunga ni Fiston Kalala Mayele, kuna Yusuf Athuman, lakini pia na David Bryson. Na bao la kwanza limefungwa na David Bryson, na bao la pili likafungwa na Yusuf, na bao la tatu likaja kufungwa na Fiston Kalala Mayele. So huo ndio ujumla wa magoli 3-1 ambao Yanga Sports Club wameyafunga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya DTB, kama ambavyo nimekuambia kwamba inaitwa Diamond Trust Bank, timu ambayo inashiriki Championship, wakiendelea kupambana ili waweze kuingia ligi kuu kwa msimu ujao. Je, kwa training hii ambao wameifanya au mchezo huu wa kirafiki ambao Yanga wameucheza, unahisi matokeo haya yatakuwa na tija dhidi ya watani zao wa jadi ambapo wanaenda kucheza weekend hii katika mchezo wa ngao ya jamii? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.